Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, popote pale ulipo unayetusikiliza siku hii ya leo ya Jumatano ya kwanza kabisa katika mwezi wa 9, ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa 9. Mungu akubariki wewe unayesikiliza na uliyeuliza maswali haya. Kwa msaada wa Mungu na kwa neema ya Mungu tunakwenda kujibu maswali ya wasikilizaji kama ifuatavyo. Tunaanza leo na swali la ndugu yetu anaitwa Felix Maria. Yeye anatokea Morogoro. Anauliza hivi, mapepo yalianza lini kuwapo duniani? Mapepo yalianza lini kuwapo duniani na yatatoweka lini? Hili ni swali la ndugu Maria kutoka Morogoro. Napenda kusema kwamba kwanza, mapepo ni nini? Mapepo ni shetani. Labda nikupe hivi niseme, huwezi kutenganisha mapepo na shetani. Kama shetani yupo na mapepo yapo. Kama shetani yatatoweka na mapepo yatatoweka, kwa sababu mapepo ni shetani. Watu tunaangalia ule uwingi, watu wanaangalia uwingi wa mapepo, kwa mapepo ni mengi mengi mengi. Wakati mwingine yanasema tuko 1000, mengine yanasema tuko 500, mengine yanasema tuko 200, mengine yanasema tuko hivi, majeshi na kadhalika. Nataka nikwambie kwamba Mungu ni mmoja. Mungu ambaye ni roho ni mmoja. Hata Mungu anatujaza na roho wake, lakini yeye Mungu ni mmoja. Watu tukiwa 1000 tunaweza kujazwa na nguvu za Mungu, nguvu za Roho. Watu 1000 wanajazwa. Sio kwamba pana roho wengi, ni roho mmoja huyo huyo, kwa sababu roho ni Mungu. Tanzania watu wanajazwa na roho, Kenya wanajazwa na roho, Roho Mtakatifu, Uganda, Kongo, Ulaya, Uingereza, watu wanajazwa na roho. Sio kwamba kuna roho wengi, roho ni mmoja. Ni kwa sababu roho ni Mungu. Shetani ni mmoja, naye ana maroho yake. Watu wana mapepo, mapepo hapa, ukienda pale mapepo, ukienda pale pana mapepo, ukienda pale pana mapepo, lakini yote ni shetani. Shetani mwenyewe anatumia njia mbalimbali za mawakala. Wakati mwingine ndio maana tunawakataa hata waganga na wachawi, kwa sababu wale ni mawakala wa shetani. Anawatumia waganga na wachawi. Wachawi na waganga wanachukua nguvu za shetani, wanakuwa watumishi wake. Sasa huwezi kumtenganisha shetani na mapepo. Kama shetani hajatoweka na mapepo hayawezi kutoweka. Haiwezi kutoweka. Shetani akitoweka na mapepo yatatoweka, kwa sababu mapepo asili yake ni shetani. Kwa hiyo swala la kusema yatatoweka lini, nadhani huyo ni shetani. Alafu kuna swali lingine nimeongeza kusema kuna mtu anaweza kuua mapepo. Mapepo hayauawi. Mapepo ni roho. Roho haina mwili. Ndio maana hata mwanadamu anauawa mwili, hauawi roho. Mapepo huwezi kuyaua. Swali lingine anasema, mbona makanisani wanadai kuyaangamiza mapepo lakini matokeo hayaonekani? Ndivyo ilivyo. Kila siku watu wanamfunga shetani, kila siku watu wanamwangamiza shetani, kila siku watu wanamlani shetani. Wengine wanasema wanamtupa baharini, wengine wanamteketeza kwa moto, lakini shetani hawezi kuondoka, yupo. Tatizo ni kwamba watu hawajui maana ya lugha za Biblia. Kumwangamiza shetani, huwezi kumwangamiza siwepo.
Tunavunja zile nguvu zake juu yetu. Yesu alitupa mamlaka ya kuvunja nguvu za Ibilisi. Tunapokwenda kwa watu na kuhubiri Injili, tunavunja zile nguvu zilizowafunga watu, zivunjwe, watu wawe huru. Lakini huwezi kumvunja shetani, huwezi kumuondoa shetani. Hata Yesu alipokuja duniani alikuja kuvunja kazi zake, hakuja kumuondoa, hakuja kumuua, alikuja kuvunja, kuharibu. Hata Biblia inaposema Yesu alimfunga shetani, hakuja kumfunga shetani asiwepo, hapana, alikuja kuharibu ule uwezo na mamlaka yake. Ndio lugha ya Biblia. Swali lingine ni la ndugu Sabato Tarimo, nadhani kama sijakosea anatokea Sumbawanga. Yeye anauliza kuhusu ufalme wa Mungu ambao tumejifunza katika masomo yaliyopita. Anasema kuhusu ule ufalme wa Mungu katika kitabu cha Danieli ambacho tulifundisha habari ya sanamu aliyoiona mfalme Nebukadreza. Ile sanamu ilikuwa ni ya dhahabu, ilikuwa ya fedha na fedha na shaba, kisha chuma kilicho changanyika na udongo. Kichwa cha dhahabu, kifua cha fedha, tumbo mpaka kiuno ni shaba. Zile tulisema ni ufalme wa Babeli, ufalme wa Wajemi na ufalme wa Ugiriki. Kisha ikaja chuma, ufalme wa Rumi. Kisha ikaja chuma kilichochanganyika na udongo. Sasa ndugu yetu Sabato Tarimo anasema unaonekana kuwa hizi nyayo zinawakilisha ni ufalme upi? Maana unaonekana kuwa wa mwisho kabla jiwe halijaipiga sanamu. Hapana, sio wa mwisho kabla jiwe halijaipiga sanamu. Ufalme wa Babeli ulipoondoka, ulikuja ufalme wa Wajemi, ulikuja ufalme wa Ugiriki, ulikuja ufalme wa Rumi, ndio chuma hicho. Na anasema ile sanamu ilikuwa pia na chuma na udongo. Sanamu yote aliyoiona Nebukadreza ilipiga falme zote, lakini ukisoma ingefuata protocol au utaratibu au mtiririko wa ile sanamu, ingeanza jiwe lingeanza kupiga dhahabu, lingepiga fedha, shaba, chuma. Utaona inasema jiwe likapiga chuma, likakiangamiza chuma. Kwa nini hajaanza na dhahabu? Hajaanza kule ilikotokea, inaanzia na chuma. Kwa nini? Chuma ni ufalme wa Rumi. Yesu alishuka wakati wa ufalme wa Rumi. Ndio maana hata kupiga imeanzia kwa Rumi. Baada ya kupiga chuma ndiye anasema na falme nyingine zile za chuma na fedha. Ukisoma pia katika sura ya 7 katika unabii wa Danieli mwenyewe anasema wale wafalme wengine waliondolewa, lakini walibakizwa ufalme wao. Sio kwamba walipotezwa kabisa, walibaki, ila nguvu zao ziliondolewa. Kwa hiyo baada ya kupiga ufalme wa Rumi, ufalme wenye nguvu ambao ulitawala, ulishika dunia zote, maana falme zote zilikuwa chini ya Rumi. Baada ya ufalme huo kuondoka, zikabaki falme moja moja sasa. Maana Mungu alikuwa hataki awe na ufalme mmoja unaoitwa ufalme wa dunia unaoshikwa na mwanadamu. Baada ya ufalme wa dunia wa Rumi kufa, kuondoka, zilizobaki ni nini? Zilizobaki sasa ubaki ufalme wa mtu mmoja mmoja, kama vile Tanzania, Kenya, Uganda, sijui Malawi na nchi nyingine na Uingereza. Hiyo Mungu amekubali iwe ni ufalme mmoja mmoja. Ule ndiyo nyayo na udongo. Kwa nini? Kwa nini nyayo na udongo? Anasema hawatashikamana. Kila mtu ana mawazo yake.
Kila mtu ana utawala wake, hawezi kushikamana kama chuma na udongo vile vishikamana, hawezi kuwa kitu kimoja. Hawa na siasa zao, hawa na siasa zao. Ndio maana waliunda hata Umoja wa Mataifa, wanajaribu ili kuunga umoja, umoja wenyewe unagoma, wanalazimisha, mara nyingine wanagombana huko huko kwenye umoja, kwa sababu kila mtu ana siasa zake, kila mmoja ana maoni yake. Tangu ufalme mmoja wa Rumi ulipoondoka, zikaendelea falme sasa moja moja ambazo huwezi, wanajaribu kuziunganisha kuwe na mawazo moja, siasa moja, nia moja, matakwa mamoja, lakini bado ni kazi ngumu, maana ni chuma na udongo, kila mtu ana mawazo yake. Ndio mfalme ambazo zimeendelea toka pale mpaka sasa, zinaendelea. Kwa hiyo mpaka sasa tuko kwenye ufalme wa chuma na udongo. Swali la ndugu Mteule Sanga kutoka Sumbawanga pia, yeye ameuliza kipindi cha kukaa na Yesu au kutawala na Yesu miaka 1000, je, kutakuwa na kufanya kazi? Kutakuwa na kufanya kazi hiyo miaka 1000? Alafu ameongezea, je, kutakuwa na kuzaliana kwa wanadamu? Mimi niseme hivi, swali hili linatokana na maelezo au tafsiri zilizopotoka, kwa sababu miaka 1000 haipo. Nataka nikwambie, ila kuna kipindi cha miaka 1000, sio 1000. Hilo kwanza ulijue. Tumefundisha huko nyuma 1000 maana yake nini? Hakuna kipindi cha miaka 1000. Nasema kwa uaminifu na kwa kweli. Nimefundisha sana, kama bahati mbaya hukunisikia basi, lakini leo nisichukue muda mrefu, ila nikwambie kwa ufupi, hakuna kipindi cha miaka 1000, lakini kuna kipindi cha miaka 1000. Na nifafanua sana juu ya miaka 1000 maana yake nini. 1000 ni kipindi cha kanisa, miaka isiyojulikana idadi yake, kipindi kirefu. Maana ndani ya miaka kuna shetani kufungwa miaka 1000. Haisemi shetani atafungwa miaka 1000. Watu wameongeza 1000 wakati Biblia haijasema 1000. Kufungwa shetani miaka 1000 ni kipindi cha kanisa. Shetani kufungwa haina maana kwamba hata kuwepo, lakini kanisa litakuwa na mamlaka juu ya dunia. Ndio maana tuna mamlaka ya kuhubiri, tuna mamlaka ya kuzivunja kazi za shetani, tuna mamlaka ya kuwafungua watu. Shetani alinyang'anywa mamlaka. Kunyang'anywa mamlaka kwa shetani ndio kufungwa kwake katika kipindi cha miaka 1000, miaka ambayo hatujui idadi yake, ni miaka mingi. Hicho ndio kipindi cha miaka 1000. Sasa kosa linalotokea, watu wametafsiri vibaya, wanadhani miaka 1000 iko mbele, itakuja wakati wa Yesu kuja ndio kitaanza kipindi cha miaka 1000. Kosa hilo ndilo linaloleta maswali haya. Sasa wakati huo miaka 1000 watu watakuwa wanafanya kazi wakati Yesu ametawala. Yesu anatawala sasa, tunafanya kazi sasa, tunazaliana sasa. Watu wanasoma ile Isaya 65. Labda nikupeleke kidogo tu pale Isaya 65, maandiko ambayo yanatumika. Inasema mstari wa 21, na watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake, hawatajenga kakaa mtu mwingine. Unaona? Hawatajenga kakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Maana kama siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu watafurahia kazi za mikono yao muda wa siku nyingi. Kipindi hiki ni kipindi gani?
Ni kipindi cha kanisa ambacho watu wamekitafsiri, wamesema ni kipindi kitakachokuja baada ya kanisa miaka 1000. Kwa hiyo watu wanajiuliza, kumbe hata wakati huo tutakuwa tunafanya kazi. Ni makosa. Alafu anasema mstari wa 23, hawatajitabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa tabu. Kumbe Yesu akitawala bado watu watakuwa wanazaliana au vipi? Kuzaliana ni leo, tunazaa, tupo kipindi cha miaka 1000. Lakini pia maneno haya ya kazi na kuzaa haizungumzi kimwili tu, kazi ya kimwili, inazungumza kazi ya kiroho, kuzaa kiroho. Leo tunazaa kiroho, hazungumzi habari, maana nasema hawatazaa kwa taabu. Watu wametafsiri kwamba hawatazaa kwa uchungu, watazaa kirahisi. Mungu, Biblia haikusema hivyo. Biblia inaposema kwamba hawatazaa kwa taabu, ana maana gani? Kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana. Uzao gani unaosemwa hapa? Ni kuzaa watoto katika mwili, watazaa tu bila uchungu, ndio maana yake. Nikikupeleka sura ya 66 ya Isaya, hiyo nimekusomea ni 65. Lakini nikikupeleka sura ya 66, hebu angalia anasemaje. Mstari wa 6 anasema, sauti ya fujo itokayo mjini, sauti itokayo hekaluni, sauti ya Bwana awalipaye adui zake adhabu. Mstari wa 7, kabla hajaona utungu alizaa, kabla maumivu yake hayajampata alizaa watoto, alizaa mtoto mwanaume. Ni nani aliyesikia neno kama hili? Ni nani aliyeona mambo kama haya? Je, nchi yaweza kuzaliwa siku moja? Taifa laweza kuzaliwa mara? Maana Sayuni mara alipoona utungu, Sayuni alipoona utungu, Sayuni nini? Ni kanisa, sio mtu. Alipoona utungu alizaa watoto wengi. Kanisa linazaa watoto wengi. Watoto gani? Wa mwili, watoto wa kiroho wanaopatikana katika Injili ya Yesu Kristo. Mstari wa 9 unasemaje? Je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa? Ni Mungu huyo. Mimi niwalete wana karibu na kuzaliwa, nisizalishe? Asema Bwana. Mimi nizalishaye, je, nilifunge tumbo? Asema Mungu. Mungu anasema mimi ninayewazalisha watu, je, mimi tumbo langu nilifunge lisizae? Tumbo la Mungu ni nini? Ni kanisa, ndilo linalozaa watoto wa kiroho. Tutafsiri Biblia katika mtiririko wake na katika kanuni zake. Kwa hiyo miaka 1000 kutakuwa na kufanya kazi. Tunafanya kazi sasa, miaka 1000 ni sasa. Kutakuwa na kuzaliana, ndiyo, ni sasa, sio wakati ule. Amemalizia, watu watakaodanganywa na shetani baada ya kufunguliwa, je, watakuwa na sehemu ya toba? Kufunguliwa kwa shetani maana yake ni kuachiliwa na kuingia ndani ya mpinga Kristo. Mpinga Kristo atakapofunguliwa na kudanganya wengi, wale wa toba ya wakati huo, kumkataa mnyama, kumkataa shetani, ndio toba yenyewe. Ukimkubali mpinga Kristo, ukikubali umekwenda. Sasa utamkubali mpinga Kristo alafu katubu wapi? Ukimkubali, maana Biblia inasema watakao kumkubali atawakumbatia, atawapa baraka zake, atawapa nyongeza, atawatumia kama vyombo vyake. Dawa ni kusimama katika neno, sio udanganywe. Kudanganywa maanake ukubaliane na mpinga Kristo uende, alafu tegemee tena utarudi kutubu. Watakaosimama, Biblia inasema watakaomkataa watakuwa hodari. Hilo ni swali limechukua muda mrefu kidogo la ndugu Mteule Sanga kutoka Sumbawanga. Swali lingine ni la ndugu Mandevu Banda kutoka Zambia, Lusaka.
Yeye anauliza kutoka kitabu cha Luka 16 mstari wa 19 mpaka 25. Sura hii ya Luka 16 mstari wa 19 mpaka 25 inahusu mfano aliyoutoa Yesu wa tajiri na Lazaro. Unahusu mfano aliyoutoa Yesu wa tajiri na Lazaro. Swali linakuja hivi: je, mtu anahukumiwa papo hapo akifa kulingana na matendo yake wakati wa uhai wake, au anasubiri wakati wa hukumu ya mwisho? Mtu akifa anakufa ndiye anaingia kwenye hukumu wakati huo huo, anaanza kuhukumiwa, au anasubiri hukumu ya mwisho? Alafu anaendelea anasema, je, mwenye dhambi anakwenda moja kwa moja jehanamu anapokufa, ama kuna mahali pa kusubiri hukumu yake? Na mtakatifu je, anakwenda peponi moja kwa moja au kuna mahali pa kusubiri muda wa kupewa thawabu yake? Biblia inavyotufundisha kuna siku ya hukumu. Hatuambii siku za hukumu. Biblia haisemi siku za hukumu. Inazungumza siku ya hukumu moja tu. Maandiko yote yanatuambia habari ya siku ya hukumu moja, watakapohukumiwa wanadamu wote. Kuna hukumu moja. Kama kuna hukumu moja ambayo Biblia inasema ni siku ya mwisho, haiwezekani wengine wakawa wanahukumiwa sasa wakati wengine bado hawajaingia kwenye hukumu. Na hukumu italetwa na Yesu Kristo atakapokuja, anakuja kuhukumu. Kwa maana hiyo, ina maana watu hawahukumiwi baada ya kufa, wanasubiri hukumu, hawaingii kwenye hukumu. Wala watakatifu hukumu yao haianzi sasa. Kuna wakati utakapofika wa hukumu, na hukumu italetwa na Yesu baada ya kuja kwake mara ya pili. Kuja kwa Yesu kunaambatana na hukumu ya mwisho. Sasa wako wapi? Wako wapi? Biblia inatuambia kwamba watu wanapokufa katika dhambi wanakwenda gizani, wako katika giza la milele, wanasubiri hukumu yao. Hawapo kwenye hukumu, hawako kwenye hukumu. Watakatifu wako wapi? Hata watakatifu, neno la watakatifu wako wapi liko tofauti na wale waliokufa katika dhambi wako wapi? Wapo waliokufa katika dhambi wako gizani, wanasubiri, au kuzimu, tunasema kuzimu, wanasubiri hukumu. Lakini watakatifu, maandiko yanavyotuonyesha, hawako, hawajaingia katika hukumu, lakini wanatenda kazi. Roho za waliokufa katika Bwana zinafanya kazi kiroho, zinafanya kazi kiroho, zinafanya kazi ya Yesu Kristo. Roho zilizokufa katika mwili, mwili umekufa, zimeondoka katika mwili, maandiko yanaonyesha bado hizo roho zinatenda kazi na Yesu Kristo. Kazi gani hapo siwezi kujua, lakini mimi kwa mawazo yangu naamini ni moja ya malaika. Maana Biblia inasema malaika ni roho zinazotenda kazi na Bwana. Tunaposoma kitabu cha Waebrania, sura ya kwanza mstari wa 13 unazungumzia, ukielezea habari za malaika unasema, je, hao wote si roho watumikao? Malaika tafsiri yake nini? Ni roho zinazotumika. Sasa hizo roho zimetoka wapi? Ukisoma Ufunuo sura ya 6, ukisoma Ufunuo sura ya 6, tunasoma habari katika muhuri wa 5, ule mstari wa 9 inazungumzia habari ya muhuri wa 5. Mstari ule unasema, Nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu, au kwa waliokufa kwa ajili ya neno, waliokufa na katika Mungu, waliokufa katika Kristo. Roho zao ziko chini ya madhabahu, waliokufa kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao. Mstari wa 10, wakalia kwa sauti kuu wakisema, E Mola mtakatifu mwenye kweli, hata lini kutokuhukumu wala kuipatia haki damu yetu kwa hao wakao juu ya nchi? Nao wakapewa kila mmoja nguo ndefu nyeupe, wakaambiwa wastarehe bado muda mchache, hata itakapotimia hesabu ya wajoli wao na ndugu zao watakaouawa vile vile kama wao. Wanadai wako wanamdai Yesu hukumu. Yesu anawaambia msubiri, bado wengine wanaendelea duniani, siwezi kutoa hukumu, ninyi starehe. Na katika kustarehe akawapa nguo ndefu. Nguo ndefu maana yake nini? Ni nguo ya utumishi. Ina maana hawa wanafanya kazi katika roho na Yesu Kristo. Kwa maana neno mengine, kwa maana nyingine, Ufunuo sura ya 20, Ufunuo sura ya 20 mstari wa 4 unasema, kisha nikaona viti vya enzi, wakaketi juu yake, nao wakapewa hukumu. Viti vya enzi ni kanisa, ni utawala wa kanisa, na ndio wanahukumu kanisa. Wanahukumu kwa neno la Mungu. Kanisa tunayo hukumu. Tunapohubiri na kutangaza ufalme wa Mungu, tunatangaza hukumu ya Mungu. Wamekaa kwenye viti vya enzi na wamepewa hukumu. Lakini anaendelea, wakati huo kanisa liko duniani lina hukumu, limekaa kwenye viti vya enzi, linatawala pamoja na Yesu Kristo katika ufalme wake, likihubiri Injili na kutenda kazi katika ufalme wa Yesu. Wakati huo anasema, nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudia yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, na wakawa hai, wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000. Wakati kanisa linaendelea miaka 1000 duniani, roho zilizokufa nazo zinatawala miaka 1000. Zinatawala wapi? Zinatawala katika ulimwengu wa kiroho. Kwa namna gani? Mimi siwezi kujua, lakini ninaamini kama ni roho zinatawala pamoja na Kristo, na maandiko yanasema malaika ni roho zinazotumika, naweza kuamini kwamba roho za watu waliokufa hazijalala, hazijakaa dormant kama roho za wenye dhambi, hazijakaa dormant, hazijakaa zimelala. Ni roho zinazotumika, kwa sababu hapa tunaambiwa roho za waliokufa zinatawala pamoja na Kristo miaka 1000, wakati walio hai wanatawala na Kristo duniani miaka 1000, na roho zilizotangulia kufa nazo zinatawala na Kristo pia. Kutawala maana yake nini? Kutawala ni kufanya kazi ya Mungu, ni kutumika na Mungu. Ndio maana ya kutawala. Sisi tunatawala kwa sababu tunatumika katika ufalme wake. Niwe nimetoka kwenye swali la ndugu yetu ambaye ni Madevu. Niende kwenye swali la Damian Clement. Nadhani ni kutoka Dar es Salaam. Yesu kupanda mwanapunda aliyekuwa amefungwa na hajapandwa na mtu. Tukio hili lina maana gani? Yesu, mnakumbuka wakati wa kwenda kufa, anapoingia Yerusalemu, aliwaagiza wanafunzi wake waende, watamkuta mwanapunda, wamfungue, wamlete, ampande, asiyepandwa na mtu, kuingia naye katika mji wa Yerusalemu. Enzi hizo kihistoria, punda walikuwa ni chombo cha heshima na usafiri. Watu wakubwa walikuwa wanapanda punda. Punda ilikuwa ni ishara ya ufalme, kutangaza ufalme. Na wafalme ndio waliopanda punda kama kuonyesha heshima ya ufalme. Na watu wakubwa walikuwa wanapanda punda. Watu wa kawaida haikuwa rahisi kuwa na punda na kumpanda punda.
Yesu anaagiza wakamletee mwanapunda asiyepandwa na mtu ili ampande kutangaza ufalme wake. Maana wengi walikuwa wanajiuliza, huyu ni mfalme au huyu ni nani? Huyu ni nani? Anajiita, anajifanya. Kumbuka Yesu ilibidi azaliwe na bikira. Kuzaliwa na bikira maana yake nini? Azaliwe na bikira ambaye hajakutana na mwanaume, hajakutana na mwanaume hata siku moja. Yesu apitie huko. Kwa hiyo yeye ni wa kwanza, hawezi kutanguliwa na kitu. Yesu hatanguliwi. Yeye ni mtangulizi. Hata kaburi lake wakati wa kuzika walikuwa Biblia inasema kwamba kuna kaburi lilitengenezwa halijatiwa mtu, ni jipya. Jipya. Ndimo alimokwenda kulazwa. Analazwa kaburi jipya, nalo sio lake, la mtu mwingine, lakini jipya. Maana yeye hatanguliwi na kitu, yeye ni mtangulizi. Anapoingia katika sasa, amemaliza huduma yake duniani. Watu wanabishana, ni mfalme sio mfalme, ni mfalme sio mfalme. Hata wanamuuliza, wewe hivi ndio mfalme? Hawaelewi ufalme wake aliouleta, kwamba kuna ufalme wa dunia na ufalme wa kiroho ambao ni wa Mungu. Yeye ameleta ufalme wa kiroho kutangaza ili watu wajue yeye ni mfalme. Alichukua mwanapunda akampanda, anaingia naye mjini. Wakati siku zote anapoingia watu hawakumshangilia, watu hawakumsherekea, watu hawakumpigia kelele za shangwe, maana alionekana kama mwanadamu. Siku ile anapanda mwanapunda ilikuwa ni kutangaza ufalme. Ndipo watu walitoka mjini na kushangilia na kutandika matawi na nguo njiani ili apite juu yake, wakisema Hosana, mbarikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ameingia kama mfalme. Kumpanda mwanapunda asiyepandwa na mtu, yeye ndiye mfalme wa kwanza, yeye ndiye mtangulizi. Hawezi kupanda mwanapunda aliyepandwa na watu wengine. Maana yake ni hiyo tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna swali la dada yetu anaitwa Jane kutoka Kenya. Yeye ameuliza, anaomba ufafanuzi. Ameomba ufafanuzi wa kitabu cha Mwanzo sura ya 32 ule mstari wa 22 mpaka 30. 22 mpaka 30. Hii ni habari ambayo siendi kusoma, unaweza ukasoma Mwanzo 32 mstari wa 22 mpaka 30. Inazungumza juu ya huyu Yakobo alipokuwa akirudi kutoka kwa Labani kurudi katika nchi yake. Ametanguliza na vijakazi na ndugu wametangulia na mali zake, na Biblia inasema akakaa peke yake usiku, na mtu mmoja akashindana naye mweleka mpaka alfajiri. Naye alipoona ya kuwa hamshindi, alimgusa panapo uvungu wa paja lake, ukateguka uvungu wa paja la Yakobo alipokuwa akishindana na huyo mtu. Wengine wanasema alikuwa anashindana na malaika, lakini Biblia hapa haijasema malaika, inasema mtu. Akasema niache niende, maana kuna pambazuka. Akasema sikuachi usiponibariki. Ndipo akamuuliza jina lako nani? Akasema Yakobo. Akamwambia jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila utaitwa, maana umeshindana na Mungu na watu, nawe umeshinda. Yakobo akamuuliza akasema, niambie tafadhali jina lako. Akasema, kwa nini waniuliza jina langu? Akambariki Yakobo. Mungu alikuwa sio Yakobo aliyemtafuta Mungu. Mungu ndiye alikuwa anamfuatilia Yakobo toka safari zake zote.
Kutoka huku anamkimbia Esau, anakwenda kwa Labani. Mungu alikuwa na mpango na Yakobo. Amekaa kule kwa Labani, anarudi, Mungu ana mpango na Yakobo. Kabla hajafika kwa ndugu yake Esau, yuko njiani, anatafakari, analala njiani. Mungu anamtokea kwa sura tofauti. Biblia inasema hapo zamani Mungu alijifunua ukisoma kitabu cha Waebrania 1 mstari wa kwanza. Waebrania 1 mstari wa kwanza. Mungu hapo zamani alijitokeza kwa njia mbalimbali na kwa sehemu mbalimbali, kwa sura mbalimbali. Lakini siku hizi amejifunua katika mwana. Wakati ule alikuwa anajifunua wakati mwingine kama Melkizedeki, wakati mwingine Mungu alijifunua kama mtu, wakati mwingine Mungu alijifunua kama malaika, wakati mwingine alijifunua kama kichaka kinawaka moto, wakati mwingine alijifunua kama jemadari wa vita, amiri jeshi. Lakini siku hizi amejifunua kama mwana. Ni Mungu huyo huyo. Hapa alijifunua kama mtu. Lakini aliye na roho wa Mungu, aliye na Mungu anakuwa na hisia za kimungu. Kwa kuwa Yakobo alikuwa ni wa Mungu, ndani yake kulikuwa na mwako wa kwamba huyu sio mtu. Akamkamata, akaanza kushindana naye, anadai abarikiwe. Kama angejua ni mtu wa kawaida, kwa nini alimdai ambariki? Roho yake ilionyesha kwamba huyu sio mtu, huyu ni Mungu. Ndio maana alimng'ang'ania. Na kwa nini Mungu agombane, apambane na mwanadamu ashindwe, asimshinde? Ni sawasawa na mzazi, unaweza ukawa unacheza na mtoto wako, ukapigana mweleka na mtoto wako, ukajaribu kucheza kama kupigana ngumi, ukajaribu kukimbizana naye, na unapomkimbiza huwezi kutumia nguvu zako zote. Na mtoto anajivuna, naona kwamba amecheza na baba yake mpaka amemshinda, amecheza, amekimbia na baba yake mpaka amemshinda mbio. Kumbe hawezi kukushinda wewe. Ulikuwa unacheza naye, unamuonyesha upendo wako. Mungu hawezi kushindana mwanadamu akashindwa. Alikuwa anaonyesha nguvu zake, upendo wake kwa Yakobo. Yakobo alitumia nguvu zake zote, lakini yule alikuwa ni Mungu. Anasema lazima nibariki. Anamwambia kumekucha na pambazuka niondoke, akasema lazima nibariki. Kwa nini anadai baraka? Kulikuwa na sauti ya kiroho ndani yake iliyomdhihirisha kwamba huyu sio wa kawaida, huyu sio mwanadamu, huyu lazima awe ni Mungu. Hata Ibrahimu alipokutana na Melkizedeki, kuna kitu ndani kilichosema huyu sio mtu, huyu ni Mungu. Ndio maana alinyenyekea na kutoa zaka kwake, fungu la 10. Alikuwa ni Mungu. Na alipoona akamtegua mguu wake ili amwachilie. Yakobo hakuachilia. Ilikuwa ni kipimo cha Mungu kuona wewe unakata tamaa na hizo baraka. Tunajifunza kwamba unapotafuta baraka za Mungu usikatishwe tamaa na vipingamizi. Unaweza ukateguliwa, unaweza ukaumizwa, unaweza ukafanyiwa jambo lolote, lakini ng'ang'ania. Ndio maana Biblia inasema tung'ang'anie. Huyu aling'ang'ana, na ilikuwa ni kipimo cha Mungu kuona moyo wa Yakobo. Baadaye aligundua kwamba kweli Yakobo ana juhudi, hawezi kukata tamaa, ana nia ya kweli. Maana alitambua huyu nikimwachilia huyu nimekosa kila kitu, huyu ni Mungu. Alimng'ang'ania hata alipoumizwa mguu wake, ndipo Mungu akambariki. Tunajifunza habari za kung'ang'ana. Anamuuliza jina lako nani? Akasema una haja ya kujua jina langu we, haya matendo tu niliyoonyesha mbele zako yanatosha. Ulikuwa Yakobo, sasa utaitwa Israeli, kwa sababu umeshindana na wanadamu, umeshinda mpaka unashindana na Mungu. Bidii yako imeonekana. Akambariki Yakobo. Mstari wa 30, Yakobo akapaita mahali pale Penueli, maana alisema nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokoka. Kwa nini? Biblia inasema huwezi kumuona Mungu ukaishi. Hakuna aliyeweza kumuona Mungu akaishi. Kwa sababu Mungu ni roho, utamuonaje Mungu kaishi? Ili umuone Mungu na wewe uwe roho, maanake utoke ndani ya mwili ndio utamuona Mungu. Lakini ukiwa katika mwili huu na macho ya mwili huwezi kumuona Mungu.
Huwezi kumuona Mungu kaishi katika mwili, lazima uwe umetoka katika mwili, uwe katika roho, utamuona Mungu. Sasa ili Mungu aonekane, Mungu alivaa mwili akajionyesha kwa Yakobo. Yakobo akagundua kumbe Mungu nimemuona ni Mungu. Alikuwa kama mtu, lakini nimemuona Mungu uso kwa uso. Na badala ya kumuona Mungu nikafa, sijafa. Ni mambo ya ajabu. Biblia inasema nikimuona Mungu nitakufa, lakini nimemuona Mungu uso kwa uso, sijafa, naishi. Kwa sababu gani? Mungu alipanga kujidhihirisha, kujionyesha kwa Yakobo. Na mifano mingi tunaiona Mungu alifanya namna hiyo. Mstari mwingine ameomba ndugu Jeni, dada yetu Jeni, katika Mwanzo 21 mstari wa 9 mpaka 12, ambao kulikuwa na ubishi kati ya Ibrahimu na mkewe Sara. Mstari wa 9, Sara akamwona yule mwana wa Hajiri Misri ambaye alimzalia Ibrahimu anafanya dhihaka. Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, mfukuze mjakazi huyu na mwanawe, maana mwana wa mjakazi hatarithi pamoja na mwanangu Isaka. Na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahimu kwa ajili ya mwanawe. Mungu akamwambia Ibrahimu, neno hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana na huyo mjakazi wako. Kila akwambialo Sara, sikiza sauti yake, kwa maana katika Isaka uzao wako utaitwa. Jeni anauliza hivi, Mungu anamwambia Ibrahimu, msikilize mke wako Sara. Wakati inaonekana ilikuwa ni vibaya, ilikuwa ni uovu kwa Ibrahimu, ilikuwa ni mbaya, lakini Mungu anamwambia msikilize. Kwa nini Mungu anamwambia Sara amsikilize mume wake Ibrahim wakati jambo lenyewe linaonekana ni baya? Sawa. Sara alikuwa sahihi. Mungu alipanga atakayemrithi Ibrahimu ni Isaka, sio mtoto wa Hajiri. Isaka ndio atamrithi Ibrahim, ndio mtoto wa ahadi. Huo ndio ulikuwa ukweli. Na Sara anasema huyu anafanya dhihaka, mwanangu hawezi kurithi pamoja na huyu. Na ndio ukweli. Sara alikuwa anasema ukweli wa Mungu, ndivyo Mungu alivyopanga. Lakini Ibrahim wote walikuwa ni watoto wake. Ishmaeli ni mtoto wake, Isaka ni mtoto wake, ana uchungu na watoto wake wote. Lakini Sara mtoto wake ni Isaka, Ishmaeli sio mtoto wake. Na Sara analalamika, kwa nini mtoto wangu arithi pamoja na mwana wa mjakazi? Lakini Ibrahim watoto wake wote anawapenda. Ndio maana kwake lilikuwa baya kumfukuza. Moyo uliuma kwa sababu hawezi kumfukuza, ni mtoto wake, ni damu yake. Sara anasema mfukuze. Ibrahim moyo unauma. Mungu anamwambia msikilize mke wako, usibishane naye, kwa sababu ni kweli baraka zako ziko kwa Isaka, sio kwa Ishmaeli. Ilikuwa ndiyo maana yake. Ubaya haukuwa kwa Mungu wala haukuwa kwa Sara. Ubaya ulikuwa kwa Ibrahim ambaye Ishmaeli alikuwa ni mtoto wake. Lakini mpango wa Mungu, baraka hazitatoka kwa Ishmaeli, zitatoka kwa Isaka. Ndio maana ya maneno haya. Mandevu amerudia tena maswali mengine kutoka Zambia, Lusaka. Ameuliza Yohana 13 mstari wa kwanza mpaka 17. Ndugu Mandevu kutoka Zambia, Lusaka, ameuliza kutoka Yohana 13 mstari wa kwanza mpaka 17. Anauliza maana yake nini Yesu kuwatawadha wanafunzi wake? Soma habari hiyo utaona jinsi Yesu alivyokaa na kuwatawadha, kuwanawisha Wanafunzi wake miguu. Kwa lugha ya kibibilia au lugha halisi tunasema aliwatawadha miguu. Maana yake nini? Mila ya Kiyahudi wakati huo, nchi ya Kiyahudi wakati huo wa Yesu Kristo, kulikuwa na biashara ya utumwa inaendelea. Kila nyumba ilikuwa na mfanyakazi, kila nyumba ilikuwa na mtumwa. Nyumba nyingi zilikuwa na watumwa. Kazi za watumwa sio za kulipwa mshahara, zilikuwa za kutumika ndani ya nyumba, kwa sababu biashara ya utumwa ilikuwepo. Na kwa mila zao au watu wa Mashariki ya Kati au Uyahudi, kulikuwa na kazi ambazo mtumwa wa nyumba ndizo alizopangiwa kufanya. Kwa mfano, mgeni anapoingia ndani ya nyumba, mtumwa kazi yake ni kwenda kumvua viatu na kumtawadha miguu, kumnawisha na kumpeleka mahali pa kukaa, na mambo kadha kadha wa kadha kutumika kwa ajili ya wageni, maana ni mtumishi wa nyumba. Hata Yohana alisema mimi kwa Yesu sistahili hata kufungua viatu vyake, kwa sababu aliona Yesu ni mkubwa sana. Wanaoweza kufungua viatu vya Yesu ni wale watumwa, lakini mimi kulinganisha na Yesu, hata kwa kuwa mtumwa wake napo sistahili. Hiyo ilikuwa ni mila katika Uyahudi. Yesu aliwafundisha mara nyingi wanafunzi wake kwamba ukitaka kuwa mkubwa uwe mtumishi, ukitaka kuwa mkubwa uwe mdogo, uwatumikie wengine, ndipo utakuwa mkubwa. Sio mkubwa wa kutumikiwa, uwe mtumwa wa kutumika. Aliwafundisha mara kadhaa, mara nyingi tunasoma. Sasa katika sura ya 13 ndio mwisho anaanza kuwaaga, maana anaenda kufa msalabani, karibu siku zake zimeisha, ni wiki ya mwisho. Ukisoma sura ya 12, ukisoma sura ya 12 mstari wa kwanza ya Yohana, zimebaki siku 6 aende msalabani. Sasa tunasoma katika sura ya 13 ni wiki ya mwisho. Ana maneno ya kuaga, kuhitimisha yale mafundisho yote ambayo amekuwa akiwafundisha kwa miaka yote mitatu na nusu. Sasa leo hawafundishi kwa maneno, anataka kuwafundisha kwa vitendo. Siku hii alikuwa hawafundishi kwa maneno kama siku zote, aliamua kuwafundisha kwa vitendo. Akachukua bakuli, akachukua maji, akaanza kuwanawisha, akaanza. Petro anakataa, anasema kama utakataa huna shirika na mimi. Akawatawadha miguu. Kwa nini? Yeye kama mkubwa anaonyesha vitendo kuwatumikia wadogo. Siku zote amewafundisha kwa maneno, leo anawafundisha kwa vitendo. Ilikuwa ni kuonyesha kwamba ukitaka kuwa mkubwa, kubali kuwatumikia hata wadogo. Yeye ni Yesu. Asingestahili kuwanawisha wanafunzi, lakini aliwanawisha ili uwe mfano. Na swali linaendelea kwamba makanisani kuna makanisa fulani, kuna baadhi ya makanisa watu wanatawadhana, au hata kabla ya kwenda kupokea meza ya Bwana lazima utawadhwe, wanatawadhwa miguu yao katika kushiriki meza ya Bwana. Je, hii inaendana na alichokifanya Yesu? Nasema hakiendani. Hakiendani kabisa. Kwa sababu hii ilikuwa ni mila. Yesu ili kuwafundisha Wayahudi wamwelewe, alitumia mila yao. Alitumia mila yao. Hii wanayofundisha kutawadhana wala haihusiani. Ndio maana katika kujifunza Biblia tuna kanuni. Moja wapo ya kanuni inaitwa kanuni ya mila na desturi. Kuna maandiko katika Biblia yanatafsiriwa kwa mila na desturi. Kama andiko ni la mila na desturi ya Kiyahudi, hulazimiki kuwafundisha watu mila ya Kiyahudi. Kama kuna desturi zingine zilikuwa za Waarabu, za Wakorintho, ziliwahusu Wakorintho peke yao, hazikuwahusu wa Efeso, hazikuwahusu wa Galatia.
Mila, unapogundua hili neno lilikuwa la kimila, hatuliingizi katika kanisa. Mila za wengine hawakuruhusiwa wanawake kusema mbele ya wanaume, zilikuwa ni mila zao. Lakini leo sisi hatuna mila hiyo, huwezi kufundisha ndani ya kanisa. Hatuna mila ya kutawadha miguu ya watu, ilikuwa ni mila ya watu fulani. Hatuwezi kuleta kufundisha watu. Ndio maana katika Biblia, kusoma Biblia tunatumia, kuna kanuni mbalimbali za kufasiri Biblia. Kwa hiyo haiendani kwamba kabla hujaenda meza ya Bwana au kuingia kanisani mnatawadhana miguu. Ni kuchukua mila za watu. Kwa mfano, hata kanisa la Roman Catholic kuna mila nyingi ndani ya kanisa zinatoka Rumi, lakini zinafundishwa katika mataifa, hazihusiani na Biblia, ni desturi. Hata Waislamu katika dini yao kuna baadhi ya vitu vinatokana na mila na desturi za Kiarabu. Na sisi katika Biblia kuna baadhi ya vitu vilitumika kama mila na desturi za Wayahudi. Hatuwezi kuvichukua hivyo, tunachukua maneno ya Mungu. Swali lingine, ndugu Banda amesema, je, ni kweli mtu anayefanya mapenzi ya Mungu lakini hashiriki meza ya Bwana hawezi kuingia mbinguni kwa sababu hiyo? Sasa mtu kushiriki meza ya Bwana ni Yesu alianzisha kwamba mtafanya kumbukumbu, kukumbuka mauti yake. Ni agizo Yesu alilitoa na mitume walilifanya na leo linaendelea. Alisema tutafanya kama kumbukumbu takatifu kuonyesha ushirika wetu na Mungu na umoja wetu katika kanisa. Kwa kuwa ni agizo, ni sawa sawa, inaitwa sacrament. Meza ya Bwana inaitwa sacrament, ubatizo unaitwa sacrament. Sacrament manake kutokana na lugha ya Kigiriki ni kiapo, ni vitu tunavyoapa. Unaposhiriki meza ya Bwana ni ishara ya kiapo kwamba wewe umeungana na Yesu Kristo. Unapobatizwa ni ishara ya kiapo kwamba wewe umekubaliana kuungana na Yesu Kristo. Kukataa kushiriki meza ya Bwana, kukataa kubatizwa viko sawa. Inategemeana kwa sababu gani? Ni kwa sababu gani? Kitu gani? Unayo sababu ya kukataa kushiriki meza ya Bwana? Wengine wameweka masharti mbalimbali katika madhehebu. Wengine wamesema hutashiriki meza ya Bwana kabla hujabatizwa. Wengine wamesema hutashiriki kwa sababu hii, kama yale masharti. Lakini ni sababu gani inayokufanya usishiriki meza ya Bwana? Kuto kushiriki, umekataa kiapo. Ni sawa sawa kabisa. Kuna watu wamekataa kubatizwa. Kama hujabatizwa kwa sababu zilizo nje ya uwezo wako, Mungu hawezi kuangalia jambo hilo kwamba kwa nini hukubatizwa. Ndio maana watu wanauliza, je, wale wa msalabani mbona hawakubatizwa? Yule aliyekufa msalabani, je, alibatizwa? Ile sababu ya kubatizwa ilikuwa nje ya uwezo wake. Angeshuka msalabani akabatizwa, na haiwezi kumzuia kwenda peponi. Je, wewe kwa nini hujabatizwa? Kuna sababu yote iliyo nje ya uwezo wako inayokuzuia usibatizwe? Alafu kasema mbona hata nisipobatizwa nitakwenda tu. Una sababu ya msingi iliyo nje ya uwezo wako inayohitaji msaada wa Mungu akufungue ili ubatizwe? Je, kuna sababu ya msingi kabisa iliyo nje ya uwezo wako inayokuzuia usishiriki meza ya Bwana? Kama huna, hujaonyesha uaminifu mbele za Mungu. Umeonyesha ukaidi, umeonyesha kiburi. Swala la kusema taingia mbinguni au utaingia, hilo sio langu, siwezi kujua, Mungu anajua mwenyewe. Lakini kwa hapa duniani, maana watu wengi wanasema ukifanya hivi hutaingia mbinguni, ukifanya mambo ya kuingia mbinguni ni ya Mungu. Lakini tunasema je, umefanya mapenzi ya Mungu? Una sababu za msingi? Kutokujua ni sawasawa na mtu unapouziana mtu na shamba, mnauziana shamba, nyumba au kitu chochote.
Tuna kawaida siku hizi tunasema mnapouziana tunasema tuandikishane kwa wanasheria, tuandikishane. Mtu anasema hapana, mimi nakuuzia tu ila kuandikishana sitaki. Huyu mtu anayekataa kuandikishana huyu ana sababu za kugeuka baadaye. Huyu sio mtu mwaminifu huyu kununua kitu chake anayekataa kuandikishana, labda ni cha wizi. Huyu anayekataa kubatizwa, huyu anayekataa kushiriki meza ya Bwana, huyu ni kiapo hiki cha kiroho alichokianzisha Yesu, ana sababu zake za kugeuka, hajawa thabiti. Mungu atusaidie. Ameuliza swali lingine kuhusu zaka. Wachungaji, walimu, tunaona siku hizi watu wanafanya kazi zao, wana miradi yao, wana shughuli zao. Sasa tunapotoa zaka tunamtolea nani? Zamani katika Agano la Kale walitoa zaka kwa Walawi na makuhani. Hawakuwa na mashamba, hawakuwa na urithi, hawakuwa na kitu, walikuwa na kazi moja tu ya kuhudumia madhabahu. Sasa wachungaji wetu na watumishi wetu wana kazi zao, wana miradi yao, wana shughuli zao. Tunamtolea nani? Ndio swali la ndugu Banda. Changamoto kubwa ipo sana katika swala hili. Agano la Kale waliotumia zaka hawakuruhusiwa kufanya kazi yoyote isipokuwa kazi ya madhabahu. Zaka ilitumiwa na Walawi, makuhani wote, waimbaji wote na maskini. Hata urithi, hata kugawiwa nchi hawakugawiwa, maana walitegemea zaka. Kweli leo tunafanya kazi, wachungaji, watumishi, na miradi na biashara na nini na mambo yote, wanadai zaka ni za kwao. Je, ni kibibilia? Sio kibibilia. Hata katika Agano la Kale hawakuchukua zaka zote. Walikuwepo watu maalum waliowekwa na Mungu katika hekalu, waliokuwa wanagawa kwamba hiki apewe kuhani, hiki wapewe waimbaji, hiki wapewe Walawi, hiki wapewe maskini. Hawakujitwalia. Leo wachungaji wana mashamba, wana majumba, wana miradi, wana biashara, lakini wanadai zaka zote ni za kwao. Sio Biblia, ni makosa, ni dhambi, ni dhuluma. Katika Agano la Kale zaka zilikuwa ni za Mungu, ziliingia katika mfuko wa Mungu. Zaka fungu la 10 liliingizwa katika hazina ya Mungu, na watunzaji wa zaka walikuwa wa Mungu, walipewa utaratibu wa kuzigawa kama walivyopewa maelekezo. Hizi ziende kwa kuhani, hizi ziende kwa Walawi, hizi ziende kwa waimbaji. Walipewa, maana ni mali za Mungu. Leo watu wanafanya eti zaka sio za Mungu, ni zaka za wachungaji. Kuifanya zaka, kufanya fungu la 10 la mchungaji ni dhambi. Zaka ni ya Mungu. Na kama mtumishi, Biblia kweli imezungumza wahudumu wa kanisa wapewe, wana haki yao ya kupewa, wanayo haki, lakini wajitwalie, watapewa sawa sawa na utaratibu wa kibiblia. Leo watu wanachukua zaka yote ni ya kwao, alafu wanahubiri watu wanasema mtoleeni Mungu, mtoleeni Mungu, mtoleeni Mungu zaka, mtoleeni Mungu zaka. Watu wanatoa zaka, alafu zote zinachukuliwa zinaenda kwa watumishi. Je, ninyi ndio mmekuwa Mungu? Zaka ni za Mungu, zitatolewa kwa watumishi sawasawa na utaratibu. Zitafanya kazi ya kanisa, zitafanya kazi na nyingine, na sehemu watapewa ili wasihangaike, wasiwe wahitaji. Ndivyo Biblia inavyosema. Kuambia watu mtolee Mungu, watu wakamtolea Mungu, alafu kachukua zikawa za kwako, ni wizi. Leo wahubiri wanawahubiria Wakristo kusema ninyi msipotoa zaka mnaiba, ninyi ni wezi. Lakini sio Wakristo wezi, wachungaji ndio wanakuwa wezi.
Wanachukua mali za Mungu zote zinakuwa za kwao, huku wakitumia jina la Mungu. Sio kweli. Tunaishi kipindi ambacho kanisa limeharibika, limeingia ufisadi, limeharibika, linafanya mambo yao. Ndugu ameuliza hapa, je, tunamtolea nani? Kosa lingine ni kwamba watu wanapokwenda kutoa wanafikiri wanamtolea mchungaji. Ndio maana swali linakuja, tunamtolea nani wakati wao zaka hatumtolei mchungaji, zaka hatumtolei mtu, zaka tunatoa kwa Mungu na kwa utaratibu wa Mungu. Ni sawasawa na sadaka na vitu vingine. Kama kuna utaratibu kanisa na utaratibu wa kibiblia wa kanisa litakumbuka tutoe sehemu fulani ya kumpa mchungaji. Leo kanisa linakusanya zaka milioni 10, milioni 15, milioni 8, linazoa zote zinakwenda kwa mchungaji. Kanisa linabaki na milioni 1, kanisa linabaki na 800,000. Yaani wamekuwa wao ndio miungu. Katika somo tunaloendelea kufundisha, somo la ufalme wa Mungu, kuna kipengele tutajifunza ufalme wa Mungu na matoleo na uchumi wake. Kuna kipengele tutajifunza kibiblia, sio kwa mawazo yangu. Ufalme wa Mungu unaendeshwaje? Sasa zaka haipo kuendesha maisha ya mtu, zaka ipo kuendesha ufalme wa Mungu. Sasa mambo yamegeuka, zinaendesha maisha ya mtu, sio ufalme wa Mungu. Kutoa zaka tutaendelea, zaka ipo, maana zaka wengine wanasema zaka ipo, lakini haitolewi kwa ajili ya mtu, inatolewa kwa ajili ya Mungu. Na kama mtumishi atakula, atakula kutoka kwa Mungu, sio kujitwalia. Siku hizi watu wanakataza, kuna maeneo wanakataza hata zaka isihesabiwe. Maana hamna, watu hawana eti amri ya kuhesabu zaka, hawana amri ya kuhesabu fungu la 10. Hilo atalijua mchungaji mwenyewe, ndiye atalipokea na kujua ziko ngapi. Huo ni ufisadi katika ufalme wa Mungu, maana hizo zote zinatolewa kuendesha serikali ya Mungu. Mengine ni kama malalamiko. Amesema unatoa unakuwa na kipato kidogo sana, anayepewa ana uwezo mkubwa. Watu wana vipato vidogo sana, lakini wanalazimishwa kutoa zaka, wanawapelekea watu wenye uwezo mkubwa. Hilo ni kosa, kwa sababu inaonekana watu wenye uwezo mdogo wanawatolea watu wakubwa, wanawatolea watu wenye uwezo. Ni mafundisho yameharibika. Kila mtu mwenye uwezo mdogo awe na uwezo mkubwa, wote tunatoa, lakini hatutoi kwa mtu, tunatoa kwa Mungu. Sasa watu wenye uwezo mdogo wanakamuliwa na watu wenye uwezo, wanatoa zaka ziende kwao. Hilo ni dhambi. Hiyo ni dhambi. Je, ukitoa zaka na kumpa asiyejiweza utakuwa umefanya vibaya? Zaka ina mahali pake, sadaka ina mahali pake, msaada kwa mtu asiyejiweza ina mahali pake. Unaweza ukatoa sadaka, unaweza ukatoa zaka, unaweza ukatoa msaada kwa mtu asiyejiweza. Biblia inasema matendo mema. Hayo yanaitwa kwenye kundi la matendo mema. Unapomsaidia mtu asiyejiweza, usiseme nimetoa zaka. Umetenda matendo mema ya kusaidia. Katika Mathayo 25 mstari wa 31 mpaka 46 kuhusu sadaka. Mtu akitoa sadaka kwa kuwa ni maskini, akitoa sadaka kwa maskini yatima, atakuwa amefanya vibaya. Sadaka ni ya Mungu. Msaada unampa maskini. Huwezi kuchukua sadaka ya Mungu kampa maskini. Mpe Mungu vya kwake, mpe maskini vya kwake. Mungu amekupa uwezo huo. Msaidie maskini, msaidie yatima, lakini usiache kutoa kwa Mungu. Huwezi kuchukua ili unayotakiwa kupeleka kwa Mungu ukasema mimi nampa maskini. Maana tunapopeleka kwa Mungu tunajenga ufalme wa Mungu, tunaendesha ufalme wa Mungu, tunaendesha serikali ya Mungu na mambo yake, lakini watu tunawasaidia wao. Kwa hiyo huwezi kuchanganya mambo haya, huwezi kuchanganya. Muda wangu naona umekwenda mbali, ngoja nimalizie. Ni leo nilikuwa na maswali mengi sana, lakini niende kwa haraka nimalizie maswali machache yaliyobakia, pamoja na kwamba muda umekwenda sana.
Ndugu Etienne wa Kongo, Etienne wa DRC anasema, je, huko kupokea kwa kawaida? Yeye amezungumza kupokea lile neno, amesema, ametoa swali lake kutokana na kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza 11. Labda nisome kabisa ili nimuelewe, tumuelewe vizuri. Korintho wa kwanza 11 mstari wa 25 na 26 unasema hivi: na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu, fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu. 26 Maana kila mlapo mkate huu na kukinywea kikombe hiki, mwaitangaza mauti ya Bwana hata ajapo. Sasa swali lake anauliza, je, huko ni kupokea kwa kawaida tu mkate kama mwili na kikombe na kufanya tukio, au ni kufanya tukio la kiroho katika maisha ya mtu, au ni tendo linalowakilisha kitu? Hapana, sio tendo linalowakilisha, tunafanya kweli. Ni kama vile tunapo, sawa, naweza kwa sehemu nikaweza kusema linawakilisha. Tunapobatizwa katika maji ni tendo, sio la kuwakilisha. Lazima ubatizwe kwenye maji, lakini yale maji hayamuokoi mtu, ila ni tendo la uwakilishi, linaonyesha kwamba umeapa, linaonyesha kwamba umejitoa, linaonyesha kwamba umepoteza vitu vya nyuma, umeachana vitu vya nyuma, umevizika kabisa ndani ya maji. Sasa unaanza kwenda na Yesu. Ubatizo unatangaza kitu, ni tendo la kimwili kabisa, lakini linaelezea mambo ya kiroho. Na meza ya Bwana hivyo hivyo, unapokula na kushiriki meza ya Bwana ni mkate kabisa unapokea, sio unapokea kwa roho, hapana, unapokea kweli mkate, unakunywa ni kweli, lakini tendo linaloonyesha kwamba mimi ninakula katika meza ya Bwana, nimekataa vitu vingine vyote vya kishetani, vya kidunia, vya mwili, nimevikataa. Mimi nimekuwa mshirika kabisa wa Yesu Kristo. Ni tendo linalotangaza kiroho. Ndivyo ilivyo. Unasema tunawezaje kujenga, ndugu Etienne wa Kongo, tunawezaje kujenga ufalme wa Mungu kiuchumi ili tusiwe mafisadi kama falme za dunia? Na tegemea tutakuwa na somo hili katika somo letu linaloendelea la ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ni serikali ya Mungu. Haiwezi kwenda bila fedha, haiwezi kwenda bila watu kutoa. Serikali za dunia zinatoa kodi, kodi zinatunzwa, zinalindwa, zinaendesha miradi ya nchi. Serikali ya Mungu, watu wanatoa zaka, wanatoa shukrani, wanatoa sadaka na michango kuendesha serikali ya Mungu, ufalme wa Mungu, kanisa la Mungu kwa utaratibu ulio katika Biblia. Katika serikali watu wanaiba zile fedha kodi, wanaiba, wanatumia kwa manufaa yao. Wakikamatwa wanaitwa mafisadi, wanafungwa jela. Katika kanisa tuna watu wanaoiba sadaka, watu wanaotumia vibaya zaka, wanatumia vibaya mali ya Mungu. Kanisa haliendi, maisha yao yanaenda. Serikali za dunia, barabara zinakwama, hospitali zinakosa dawa, sijui miradi ya maji katika nchi yanakosa, fedha zimeliwa na mtu. Akikamatwa huyo haachwi. Katika ufalme wa Mungu kuna makanisa yameshindwa kujenga, injili zimeshindwa kuhubiriwa, watumishi wamekosa wakati mwingine mahitaji ya muhimu katika kufanya kazi, fedha zilizotolewa zimeliwa na mtu. Huo ni ufisadi. Mungu atusaidie. Kanisa la siku za mwisho liko pabaya. Kanisa sio mahali pa kujitajirisha kibinafsi, ni kujenga ufalme wa Mungu. Tutajifunza zaidi. Swali la mwisho kabisa ni ndugu Naomi Joseph kutoka Tunduru Kusini. Ndugu Naomi Joseph kutoka Tunduru, yeye ameuliza, je, ni sahihi kuvaa pete ya ndoa kwenye ndoa, pete ya ndoa mkono wa kulia? Tunajua ndoa pete wanavaa mkono wa kushoto. Sasa kuvaa mkono wa kulia ni sahihi au sio? Na kama sio sahihi, ubaya wake ni nini? Ubaya wake ni nini? Kuvaa kulia au kushoto kunaleta madhara gani? Au faida gani? Kuvaa kushoto na ukavaa kulia kutaleta madhara gani? Mambo haya niseme hivi, Kuna mambo mengine ni ya kijamii tu, hayapo kwenye Biblia, yanatokana na tamaduni. Mambo haya ya pete yanatokana na tamaduni, hayatokani na Biblia. Unapokosea, unakosea tu zile tamaduni, hujaikosea Biblia. Na madhara kama yapo, mimi sijui kama yapo au hayapo. Ni kwamba tu kama madhara yapo, watu watakutafsiri vingine. Kwa mfano, mtu anavaa, wanasema kidole cha pete ya ndoa kiko ni kipete kinaitwa kipete cha kidole cha nini? Kuna kadogo, hii kinaitwa chapete, kidole kinachoitwa chapete. Alafu kuna chakati. Hiki kidole cha pete hiki ndicho cha kuvalia pete. Hizo sio Biblia imesema, ni tamaduni. Sio Biblia, ni tamaduni. Na unaposema, lakini kwa hapo watu wamevaa mpaka kidole cha kati, wamevaa mpaka kadole kadogo, wamevaa, lakini hawajaikosea Biblia, ni tamaduni. Na tamaduni ndio zinasema mkono wa kushoto. Biblia haijasema. Ukivaa mkono wa kulia watu watakushangaa. Hawakushangai kwa sababu umetenda dhambi, umeharibu Biblia. Biblia haijaeleza vitu hivyo, ni tamaduni, kama kuna madhara au hakuna madhara. Kwa hiyo swala hili kulijibu kibiblia, pete zinatajwa katika Biblia. Ukisoma mwana mpotevu katika Luka sura ya 15, yule mwana mpotevu alipopatikana, yule baba yake alisema, mleteni mwanangu, mvalisheni na pete, mvalisheni na viatu. Hasemi mvalisheni pete, ile pete ilikuwa yani haikuwa ya ndoa. Kwa hiyo kulikuwa na pete za ndoa, kuna pete na nyingine sijui ilikuwa ya pete ya nini. Kule tu kupatikana, anaagiza inunuliwe pete ya thamani avalishwe. Haikuwa ndoa. Furaha hizi inatokana na tamaduni, akavalishwa pete. Haisemi mkono wa kulia wala wa kushoto, wala kidole cha kati au cha pete au cha nini. Kwa hiyo mambo haya nadhani yanatokana na tamaduni. Kibiblia siwezi kulielezea zaidi kwamba utakuwa umekosea kitu gani katika Biblia, kwa sababu hatuna maelezo ya kibiblia. Kuna mambo mengi tunayoyafanya, tumechukua tu ni tamaduni zetu na tumezizoea, na ukifanya watu watakushangaa, watu watajiuliza maswali, lakini Biblia inabaki kimya. Na kutakuwa na sababu kwa nini wenzako wavae hivi, wewe uvae hivi. Labda na wewe utakuwa na sababu maalum. Mungu atusaidie. Nadhani niishie hapa na maswali ya leo, na kushukuru ndugu kwa kunisikiliza, na washukuru wale mlioleta maswali yenu. Mungu awabariki. Naendelea, tunatangaza chuo chetu kinaendelea kwa maendeleo zaidi, kwa elimu zaidi. Unakaribishwa kujiunga na chuo chetu, tunasajili kila mwezi. Ukihitaji tuwasiliane, namba zetu zipo, nitakutajia sasa hivi. Hii ni huduma ya MIM, Mwalusambo International Ministry. Tunashughulika na ushauri wa kiroho, tunashughulika na semina pale tunapoalikwa na kuandaliwa semina. Tunajishughulisha na vitabu vya neno la Mungu, tunajishughulisha na mafundisho katika mtandao namna hii, tunajishughulisha na chuo cha Biblia katika mtandao. Tunakualika. Jina langu ni Mchungaji Dr. Zefania Mwalusambo. Namba ya simu ni 0754 04 15 99. Namba nyingine katika ofisi yetu ni 0769 00 73 28. Na namba ya mwisho ya sekretari wetu ni 0677 880199. Mungu akubariki sana. Amen.